Bom dia, boa tarde, boa noite. Tunaendelea mbele na darasa letu la pronuncia, matamshi ya Kireno ama Português. Sasa kuna matamshi mengine tunasema yanaitwa mfano digrafo, digrafos. Digrafo, yani hizi kama spelling na consonantes mbili zimegandana zinaweza kutoa sauti nyingine. Kuna tumesema kuna vogau na consonantes. Consonantes inaweza kuwa mbili zikatoa sauti nyingine ama zikaleta maana nyingine. Kwa mfano ukasema kuna NH. NH yani NH, N na H tunasema NH. Katika vowel letter zetu zile tumesoma kwamba N inatamkwa vipi, inasomwa vipi na H inasomwa vipi. Kwa hiyo hapa tumepata NH, kuna LH, kuna C hapa H. Haya, tukianza kuchambua NH hii inatoa sauti kama na ya NY kwa Kiswahili, ambayo ukitia vowel letter ama vogau unasema nya, nyi, nyi, nyo, nyu. Tumefahamiana? Kwa hiyo mfano kama hapa NH ukasema nya, nye, nyi, nyo na nyu. Kwa Kiswahili tunapatia nya, nye, nyi, nyo na nyu. Okay. Kwa hiyo NHA, NHA, NHE, NHO, NHU, nya, nye, nyi, nyo, nyu. Ndio mfano utapata Spanya. Ukisema kitu Spanya na Spain watasema Spanya. Hii ES imesema Spanya kwa sababu panapo ES tu hatujasoma bado hatujafika, nayo ES inatamkwa kama shi, tutaja kuona mbele. Kwa hiyo Spanya, tumepata NH yetu Spanya, Spanya au amanya, ama nya. Hatutaki kujua neno maana kwa sasa hivi, maana tunasoma matamshi. Kwa hiyo ukisema Spanya, amanya, amanya, au ukisema mfano Ronaldinho, Ronaldinho, kuna Ronaldo na Ronaldinho, Ronaldinho, tumezoea kusema Ronaldinho, lakini hapa o ikiwa peke yake mwisho inakuwa u. O ikiwa mwisho inatamkwa kama u, itakuwa Ronaldinho. Hapa o iko katikati inatamkwa kama imefichwa, inazungumzwa vile vile o, Ronaldinho. O inapokuwa mwisho inakuwa naiambatanisha hapa hapa nayo, maana yake imejitokeza. Kwa hiyo o ikiwa mwisho wa neno, mwisho wa neno inakuwa inatamkwa kama o, Ronaldinho. Hapa kati o ikiwa kati inatamkwa kama o, Ronaldo. Mfano Português, naona Português, Ronaldo. Kwa hiyo o iko kati inatamkwa kama o, ikiwa mwisho kule inatamkwa u. Wengine ikianza u mwanzo, mfano kama pale tumetoa mfano wa obrigado, obrigado, huku mwanzo utasikia kama sauti ya obrigado, mwisho inasema u. Lakini vile vile kuna wengine wanasema obrigado, obrigado, yote wapo wanatoa sauti, utasikia obrigado, lakini obrigado yani kama u umesikia kwa mbali. Kwa hiyo hii ni obrigado. Wengine wataambia Brazil obrigado, obrigado, lakini ushafahamiana nao, wanakata maneno au hata usiki utasikia obrigado, lakini wanasema obrigado kutokana na zungumza mbio mbio, wengine wanazungumza kidogo kidogo. Kwa hiyo o ikiwa mwisho inakuwa o. Hapa ndo tunasema Ronaldinho. Kwa hiyo hatakuwa Ronaldo au hatakuwa Ronaldinho, hapana, Ronaldinho. Ingawaje kuna wengine na matamshi hayo wanasema Ronaldinho, Lakini huyu anakuwa Ronaldinho. Kwa hiyo hapa kurejea mara mbili mbili, maana yake tumeambatanisha na kitu o, ikiwa mwisho wa kitu inasemwa u. Obrigado Ronaldinho. Kwa hiyo hapa tumepata NH kwa njia hizo hapo. Haya, tukienda mbele ukikuta hii ni NH, tukija zetu hapa tunasema LH. LH. LH inatoa sauti ya mfano kama kwa Kiswahili LY. LY ukitia H lia le li lio liu, yani hii H L H A L H A L H E L H O L H U, kama hivi kwa Kiswahili tumesema itatoa sauti ya kama lia. Tuseme hapa lia, le, li, lio, liu, itasoma kama hivyo. Mfano ukisema mulher, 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 tunachukua ly, mulher, lia, lie, li. Kwa hiyo itakuwa hapa itatoa sauti ya mulher. Mayor, melhor, melhor, samahani, melhor, itatoa sauti ya melhor. Kwa Kiswahili tutasema melhor, mulher, melhor, trabalho, Trabalho. Kwa utapata kitu trabalho. Tunasema o mwisho inakuwa u. Kwa hiyo itakuwa mulher, melhor, trabalho. Kwa hiyo tumepata LH inapotoa sauti yake inakuwa LH inatoa sasa na LY kwa Kiswahili, lia, lie, li, lio, liu. Nadhani utanipata katika matamshi, utanipata katika maandishi pia. Wakichukua CH, hii hapa ni LH na kwa hii CH. CH inatoa sauti kama ya shi, shi, shi. Mfano ikiwa CHA, CHA, CHE, CHO, CHU, CHO. Mfano ukikuta kitu kimeandikwa utaona shuva, shuva. Unaona hii? Tumesema C hii inakuwa sha, she, shi, sho, shu. Kwa mfano hapa itakuwa sha, she, shi, sho, shu. Kama hujafahamu kwa hati utafahamu kwa matamshi ninavyotamka. Kwa hiyo hapa C H A, C H A, C H E, C H O, C H U, sha, she, shi, sho, shu. Kwa hiyo hapa imetoa shuva. Shuva. Kuna kitu kingine shave. Hapa usema shuva, hapa usema shave. Matamshi tu kwa Kiswahili nimeandika shave. Shuva, shave, au kusema ka shoru. Inaweza kutoa sauti ya ka shoru. Ndio kashoru, kashoru. Lakini wengine wa Brazil watakwambia kashohu, hu double R inatoa kama he, kashohu, lakini kashoru. Tuta maneno maana, hatusemi neno maana, lakini baadaye zote tutajua maana. Sasa nataka leo tupate matamshi tu kwanza. Sometimes utakuta neno kama chef, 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 she. Kwa hiyo sauti ya A C H inatoa sha, she, shi, sho, shu kama tulivyoandika hapa. Kwa hiyo hapa tumepata hizi hapa digraphs zilivyo kwamba LH ama consonant letter mbili zikikutana zinatoa sauti fulani. Kwa ni kama hivi zilivyo. Labda Tuendelee mbele na herufi yetu C. C itatoa sauti mbili ya K kama K na sauti ya C, C ama S, so C tuseme hivyo. Mfano ikiwa na A na O na U itatoa sauti ya K, Ko na Ku. Ikiwa na E na E itatoa sauti ya C na C. Kwa mfano ukisema karta itatoa sauti ya karta. Nafahamiana karta, karta. Kolonia, mfano kolonia, tuseme kolonia, kolonia. Kwamba hii C O inavyotoa ko itatoa sauti ya ko. Ukitoa sauti mfano U C U kultura, mfano kultura, naona itatoa sauti ya kultura. Ikiwa E na E mfano itatoa hii centro, centro, kwa sababu tunasema u mwisho inakuwa o, inakuwa u centro, kwa hiyo itakuwa kitu kama centro. Haya, itakuja cintura, cintura itatoa sauti ya cintura. Kwa hiyo hii E na E, C ikiwa E na E inatoa sauti ya C, C. Ikiwa na A O U inatoa K, K, Ku. Pia tutaona mbele zaidi. Na vile vile kuna herufi nyingine ya G. G itatoa sauti ya ga na go na gu, au itatoa sauti ya J, G. Mfano hapa J, G itatoa sauti ya G au tuseme J. Nimetia DZ, DZ yani nataka ile nipate J, G, ama tukasema DZ au D DJ, tukapata ile J, J, G, J, J. Kwa mfano ikiwa na A na O na U itakuwa sasa na ga na go na gu kwa Kiswahili. Mfano gatu, gatu, governo, governo au governo, governo. Sawa sawa. Haya, tukija mfano kwa O na U, O na U tumepata ukichukua na E, J, mfano gengibre. Ikiwa E na E tumesema tunasema E na E inatoa sauti ya J na J. Kwa mfano ukisema gente, utapata sauti ya gente, gente. Au ukisema mfano gengibre, gengibre utapata gengibre. Kwa sauti ya E na E hapa tumepata hapa hapa gengibre, gente, gengibre. Kwa hiyo Wabrazil watakwambia gente, gente, chi, T E inakuwa chi, T I inakuwa chi, utazitaja kuona mbele. Kwa hiyo gente, lakini hapa tunasema gente, gengibre, gengibre. Kwa hiyo hapa tumepata katika herufi zetu hizi hapa J, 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 tumeshaisoma ya J. Hapa tuna J, J peke yake, ikiwa na E na E inakuwa J, J.
Na C kama ilivyo tulivyoiona hapo. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia katika sehemu yetu ya pili ya matamshi ya Kireno katika digrafos. Tumeziona digrafo kama consonant letter mbili zimekutana zinatoa matamshi tofauti ama matamshi mengine kabisa. Tutaendelea mbele na somo letu jingine